Naitwa Agnes Mtawa, ni msajili Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Tunaposema Baraza la Uuguzi na Ukunga, manake ni baraza linalowasajili wauguzi na wakunga. Lakini ni vizuri tukafahamu kwa ufupi, muuguzi huyu ni nani? Muuguzi ni mtaalamu aliyeandaliwa kupitia mfumo maalum na thabiti wa kitaaluma na kisha kuthibitishwa au kuidhinishwa na mamlaka iliyopo kisheria au chombo kinachosimamia taaluma kisheria. Kadhalika, ukisema mkunga pia ni mtaalamu aliyeandaliwa katika mfumo maalum na thabiti wa kitaaluma, lakini kisha kuthibitishwa na kuidhinishwa na mamlaka iliyopo kisheria au chombo kilichopo kisheria. Kwa hiyo tunaposema muuguzi, huyu muuguzi ni mtu aliyefundishwa stadi mbalimbali, kwanza za kutambua shida za mgonjwa au changamoto za kiafya alizonazo mgonjwa au mteja, lakini pia kupanga na kuainisha jinsi ya kuweza kumsaidia kwa kumpa huduma kwa lugha ya kitaaluma ya uuguzi na ukunga tunasema nursing diagnosis. Lakini pia kuweza kutathmini ile huduma aliyoitoa mtaaluma huyu, lakini pia na kuhakikisha kwamba huyu mteja au mgonjwa basi anaendelea kupata nafuu kwa kadri ya huduma aliyoipata. Na muuguzi au mkunga, kutokana na stadi anazozipata, stadi mbalimbali, anaweza kufanya kazi maeneo mbalimbali. Anaweza kufanya kazi hospitali, anaweza kufanya kazi kwenye jamii, lakini anaweza kufanya utafiti, anaweza kutoa elimu ya afya, lakini anaweza kuhakikisha kwamba anazuia magonjwa, anakuza afya na kadhalika na kadhalika. Sasa kama nilivyosema kwamba huyu muuguzi au mkunga anaandaliwa kwa mfumo maalumu na kuidhinishwa na chombo maalum, kwa nchi yetu ya Tanzania ndio Baraza la Uuguzi na Ukunga. Hili Baraza la Uuguzi na Ukunga limeanzishwa tangu mwaka 1953 na mimi hapa ni msajili wa 8, na baraza linakuwa na muundo wake kwamba kunakuwa na mwenyekiti na wajumbe, lakini na mtendaji mkuu ambaye ndiye msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga. Sasa tangu mwaka 1953 baraza lilipoanzishwa, lilianzishwa kwa sheria, lakini sheria hiyo imekuwa ikibadilika katika vipindi tofauti tofauti. Mara ya kwanza ilifanyiwa marekebisho mwaka 1997 na mwaka 2010 pia ilirejewa, ilifanyiwa marekebisho. Kwa hiyo kwa sasa hivi baraza linafanya kazi chini ya sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010. Lakini tangu kuanzishwa kwake baraza, kwa kweli mpaka leo hii tunapozungumza, tunapokwenda kusherehekea miaka 71 ya baraza, kumekuwa na mafanikio mengi ambayo nitayataja baadhi, kwamba kwanza baraza limekuwa na kuwa katika ngazi ya taasisi. Kwa maana hiyo lina muundo wake na lina watumishi, lina wakurugenzi, lina wakuu wa vitengo, wakuu wa idara, kutokana na muundo ambao uliidhinishwa na Mheshimiwa Rais kama utaratibu ulivyo. Lakini pia baraza limeweza kusajili wauguzi wengi. Ukiangalia tulipoanza mwaka 1953 kwa miaka 10, yani mpaka labda 1963 tulikuwa na wauguzi wachache tu. Wauguzi walikuwa hata hawajafika 2000, walikuwa wauguzi wachache sana. Lakini mpaka tunapozungumza leo tuna jumla ya wauguzi waliosajiliwa 52,000. Hawa ni wauguzi wenye leseni hai.
Na pia wauguzi hawa wako katika ngazi mbalimbali za elimu. Wakati huo kulikuwa ni ngazi ya cheti tu, lakini kwa sasa hivi tuna wauguzi mpaka kwenye ngazi ya uzamivu. Yaani kwa mfano tuna wauguzi wenye PhD wako 17, shahada ya uzamili kwa maana ya masters wako 382, lakini shahada ya kwanza sasa hivi tunaelekea kwenye 5,000, na stashahada ndio wengi ambao wako 26,450, na ngazi ya stashahada wako 18,450. Kwa hiyo kwa sisi haya tunaona ni mafanikio makubwa kwamba wauguzi kwa sababu wao ni jeshi kubwa ambalo liko kila mahali, tunaendelea kupata wataalamu wengi wenye stadi mbalimbali na wenye ujuzi mbalimbali. Lakini pia tulipoanza hapo zamani tulikuwa tunawasajili katika mavitabu makubwa, tulikuwa tunaita kalamazoo makubwa sana, ambao kwa sasa hivi tuna mfumo wa kielektroniki. Sasa huu mfumo wa kielektroniki umetusaidia kwanza kutunza taarifa, lakini pia hata ukitaka kumhakiki muuguzi au mkunga ni rahisi tu, ukiingia kwenye tovuti ya baraza ukaweka namba yake ya leseni, basi unamuona kama ni muuguzi, kama leseni yake iko hai na majina yake kamili. Kwa hiyo unaweza ukahakiki wauguzi kwa namna hiyo. Na mafanikio mengine tunaona kwamba kwa kweli kwa umoja wetu tulijitahidi tukaweza kujenga kituo cha mafunzo, tunasema Nursing and Midwifery Resource Center, kiko pale Kibaha, ambacho kinatumika kutoa mafunzo mbalimbali, mikutano. Hapo awali ilikuwa ndio ofisi makao makuu, lakini baada ya kuhamia Dodoma, basi kile kituo kimeendelea kuwa kituo cha mafunzo, yani Resource Center. Kwa hiyo tunakaribisha pia hata taaluma nyingine wanakuja kufanyia mafunzo yao pale Kibaha Resource Center. Kwa hayo tunaona ni mafanikio makubwa kwamba tumeweza kuwa na kituo chetu ambacho hata sisi wenyewe mara nyingine tunakitumia katika yale mafunzo ya kujiendeleza. Lakini vile vile tulipohamia hapa Dodoma, tunamshukuru Mungu kwamba tulipata sehemu. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi wa ofisi ambayo itakuwa ndio makao makuu ya baraza kwa hapa Dodoma. Na kwa kweli tunashukuru kwamba sasa hivi baraza limeweza kujulikana, baraza linajulikana na tunaendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu kazi za baraza, lakini pia wanapokuwa na maulizo au wanapokuwa na nani yoyote na shida yoyote au changamoto yoyote, kwa hiyo wanaweza kutufikia kwa kupitia tovuti yetu ya baraza. Na kingine tunasema ni mafanikio, tumeweza kuwafikia wauguzi katika maeneo yao ya kazi, na bado tunaendelea kwa sababu nchi yetu ni kubwa katika kukumbushana masuala ya maadili ya kitaaluma, lakini pia na utoaji wa huduma yenye staha kwa wananchi wetu. Na nataka tu kuhakikishia wananchi kwamba kwa kweli wauguzi wengi, asilimia kubwa, wanafanya kazi zao vizuri sana na wanatoa huduma zilizo bora, na changamoto chache chache hazikosekani kwa wachache ambao hawafuati maadili, lakini wengi wetu wanaendelea kutoa huduma, wanafuata maadili, na ni karibia 60% ya watoa huduma zote za afya nchini zinatolewa na wauguzi na wakunga. Kwa hiyo ninachoweza kuambia wananchi kwamba tuendelee kuwaamini wauguzi na wakunga, lakini pia kuwapa support, yani kwa maana ya usaidizi pale inapotakiwa, ili waweze kutenda kazi zao Kwa weledi na kwa umahiri zaidi. Lakini pia niseme kwamba kwa masuala ya weledi na umahiri kwa kweli umeongezeka kutokana na wauguzi wengi kuwa na kubobea kwenye maeneo tofauti tofauti. Mafanikio ya baraza tunajua lazima viongozi wetu walikuwa nyuma yetu. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameendelea kuweka mazingira ya utendaji kazi mazuri, ameboresha miundombinu ambako ndiko wauguzi na wakunga wanakotolea huduma, lakini pia upatikanaji wa vifaa na madawa kwa sababu mara nyingi changamoto nyingi zinapotokea za ukosefu wa dawa, vifaa, wananchi kwa sababu wanaonana na wauguzi mara nyingi zaidi kuliko mtumishi mwingine, wanakuwa na malalamiko na kuona kwamba huduma zinazotolewa hazijakaa vizuri. Lakini pia nishukuru Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri na watendaji wote kwa jinsi ambavyo wameendelea kusimamia na kutoa msaada niseme au sapoti kwa wauguzi na wakunga kwenye masuala ya utendaji kazi, masuala ya masomo na mafunzo. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi wauguzi wengi wamepata mafunzo mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli naona ni juhudi za serikali kupitia Wizara ya Afya na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaelekea kwenye miaka 71 ya Baraza la Uuguzi na Ukunga, na ifikapo tarehe 19 mwezi wa 3 itakuwa ndio siku ya kilele, maana ndio siku baraza lilikaa kikao cha kwanza mwaka 1953. Kwa hiyo tuna kauli mbiu kwamba kama nilivyosema wauguzi wako maeneo tofauti tofauti na karibia 60% ya watendakazi ni wauguzi, na kazi ya uuguzi kwa kweli ni maalum. Kwa hiyo kauli mbiu yetu tunasema wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum. Na kauli mbiu hii umaalumu wao ni katika kutoa huduma, lakini kuendelea kuboresha huduma kama ilivyo vipaumbele vya wizara yetu ya afya, kwamba sasa hivi tunatembea na ubora wa huduma kwa wananchi wetu. Na katika kufikia kilele cha miaka 71 ya Baraza la Uuguzi na Ukunga, tutafanya matendo ya kwa kawaida kwenye jamii tunasema matendo ya huruma, lakini sisi tunataka tuende kwenye moja ya vituo vyetu tunavyotoa huduma ambavyo wauguzi pia wapo hapo kwa ajili ya kutoa zawadi kidogo ambayo baadaye tutaitambulisha kwamba ni zawadi gani, lakini tunataka tu tuungane na wauguzi wenzetu popote walipo kwa kutoa hiki kidogo ambacho tutakitoa kwa siku hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana.